Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza, elimu kwanza. Mama Samia hoye! Elimu hoye! 1, 2, 3.
Jina yangu ni Mary Von Pool, ni balozi wa heshima wa SHELISHELI Tanzania, lakini ni the founder ya African Reflections Foundation. Leo niko hapa kufungua kukabidhi zile shule ya Mkinene kwa serikali. Wafadhili zingine kutoka Marekani, mfadhili kubwa sana ni Build of Life Foundation na The Sky is Not Limited, zingine mbalimbali uko hapa Tanzania. Ndio tumefurahi leo tumeweza kuzindua ile shule ni ambayo tumefanya kazi katika mwezi 4 tu tumemaliza kujenga ile shule.
Ninayo furaha kubwa kumshukuru sana kwa namna ya kipekee kabisa mama yangu na rafiki yangu mkubwa Mama Maria kwa kazi nzuri, lakini kwa hili kwanza la kukubali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu niweze kuja kukagua na kukabidhiwa shule hii ya wananchi wa Kinene iliyojengwa na wafadhili chini ya mwamvuli wa taasisi ya African Reflection Foundation, taasisi inayofanya kazi kubwa sana, kazi ya kimungu ya kutoa sadaka, tena sadaka yenye kuendelea. Asante sana Mama Maria na timu nzima unayofuatana nayo wanaofanya kazi hii. Kipindi hiki chote umekuwa karibu nami na viongozi wenzangu katika wilaya ya Mkuranga kufanya shughuli za maendeleo mbalimbali. Umechimba visima vingi sana vya maji ndani ya wilaya yetu ya Mkuranga. Tena ukatuletea teknolojia ya kutumia sola kwa ajili ya uendeshaji wa visima hivi. Mama Maria, wewe, mimi nataka nikuhakikishie haya makubwa na mazuri unayoyafanya wewe na wenzio wote unaoalika, Mwenyezi Mungu atakujalia afya njema sana na umri mrefu wenye faida. Nataka nikuhakikishie, hata sisi wanadamu tukichelewa kukupongeza, lakini Mwenyezi Mungu atakutunza wewe na wenzio na atakupeni kila lililo jema kwa ajili ya maisha ya hapa duniani na kesho akhera.
Mheshimiwa, nataka kukupa historia ya hii shule. Mwaka jana baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu alipita kutoka kumzikwa former president yetu Benjamin Mkapa, alifika Marusembe, watoto wamemsimamisha, yani protocol yake, wamemwambia hapa tunakaa watu 6 katika dawati moja, shule haitoshi na madarasa. Mheshimiwa, kwa sababu mimi napenda Mkuranga, unajua nimekuwa hapa ya Mheshimiwa, baadaye nimekuja kuangalia ile shule Marusembe ambayo mwalimu mkuu yuko hapa. Nimeenda kuona, nimeingia darasani, nimeona changamoto kubwa sana. Watoto 7 walikuwa katika wanakaa darasa moja, yani dawati moja. Nimeona pale walikuwa hakuna maji ya kunywa. Nimeleta maji kisima, tumejenga, tumetengeza mpaka leo watoto wana maji safi. Mtu amenipigia simu, sijui amepata simu yangu wapi, amepiga simu asema mwenyekiti ya Kinene anakutafuta. Nimekutana na mwenyekiti ambaye alisema, dada amekuita hivi, sisi tunataka kwanza na miradi yani wa kikundi hivi tuendelee maendeleo safi Kinene. Lakini hawa kina mama hapa kuingia kuangalia ni machoni yangu na mimi angalia machoni zao, wamesema dada Maria, hatuna shule. Kinene oye! Baadaye bila kufikiri nimesema basi nitarudia. Nimeenda nyumbani, mwambie dada yangu Nafisa, nilikuwa analia, anasema bwana, mimi naenda sehemu leo ambayo ni kweli nimeungua roho yangu. Anamwambia twende, let's go for it.
So tumeendelea, tumesema tutajenga shule hapa. Baada ya wiki moja nimekuja, alianza kwamba walianza kama darasa mbili, lakini hawa wakina mama wasema sisi hatuwezi kwenda, hatuna hela. Wasema usifanye fikra, mimi nitajenga shule, tatafuta lakini nitajenga.
African Reflection Foundation imejikita katika malengo makuu manne. Lengo la kwanza ni uwezeshaji wa kielimu. Kwenye elimu, African Reflection Foundation inawekeza sana katika miradi ya miundombinu kuendeleza elimu. Kama mnavyoona, ujenzi wa shule, ukarabati wa madarasa na uendelezaji wa wanafunzi katika sekta mbalimbali kama vitendea kazi, uniform na kadhaa. Katika sekta ya elimu, African Reflection Foundation imeweza kujenga madarasa 26 na kufanyia ukarabati madarasa haya 26 katika wilaya ya Mkuranga na Kisarawe. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, African Reflection imeweza kufanya marekebisho makubwa kwenye shule mbalimbali kwenye wilaya hizi. African Reflection Foundation pia inatambua umuhimu wa vitendea kazi katika wanafunzi. Kwa hivyo tumeanzisha kampeni ya viatu vinavyokuwa. Tunatengeneza viatu kwa kushirikiana na wadhamini wetu, tunatengeneza viatu ambavyo vinakuwa na kuwapa wanafunzi ili waweze kupata sare za shule. Kwenye sekta ya maji ambayo ndiyo dhumuni kubwa la asasi hii ya African Reflection Foundation, African Reflection Foundation imeweza kujikita katika kujenga visima 46, visima vilivyo chini kabisa vya 46 ambavyo vinatumia umeme wa sola na visima 65 vya kawaida ambavyo vinawezesha vijiji zaidi ya 42 kwa kuwapa watu uhitaji wa maji safi na salama. Kupitia kazi zake za maji safi na salama, African Reflection Foundation imeweza kuwezesha wananchi wa Tanzania zaidi ya 438,826. Kupitia taasisi yetu pia tumeweza kukarabati visima na kuchangia miundombinu mbalimbali kama mabomba na ndoo na vitu mbalimbali ambavyo vimewezesha wanakijiji kupata maji safi na salama. Lakini pia tunajikita katika kuwekeza katika elimu ya maji safi na salama. Hivyo tunawezesha wanafunzi kutambua umuhimu wa maji na umuhimu kwa nini wawekeze katika kulinda miundombinu hii ya maji. Sekta ya tatu katika umuhimu wa African Reflection Foundation ni sekta ya afya. Kupitia wadau wetu mbalimbali tumeweza kukarabati hospitali mbalimbali hapa wilayani Mkuranga na wodi za kina mama ili kuwawezesha wajifungue salama. Jambo la nne ambalo tunalisimamia kama taasisi ni uwezeshaji kimaisha, yaani uwezeshaji kiuchumi na uwezeshaji wa maendeleo ya wananchi. Kama unavyojua, uchumi sio vitu tu, uchumi pia ni watu. Maendeleo sio vitu tu, maendeleo pia ni watu. Kwa hivyo African Reflection Foundation imeweka nadharia kwamba tunaendelea kutambua umuhimu wa wanajamii katika kukuza uchumi. Hivyo basi tumejikita katika uwekezaji wa kilimo hai, kuwapatia fursa vikundi vya kina mama na kina baba mbalimbali kujipatia kipato kupitia mazao yao wanayolima. Na kwa nini kilimo hai? Kilimo hai ni kilimo ambacho akiharibu mazingira. Kilimo hai ni kilimo ambacho ni friendly kwa the environment. Kama unavyojua, taasisi yetu inasimamia sana ukuzi na uendelezi wa mazingira safi na salama. Kwa hivyo tumeona ni bora kuelimisha kina mama na kina baba wa vikundi mbalimbali kutoka wilayani Mkuranga kuwekeza katika kilimo hai, na yale mazao wanayopata tunawawezesha kuuza kwenye masoko mijini Dar es Salaam, na hivyo wanajipatia kipato. Vikundi vyetu mmeviona hapa vimetoa performance mbalimbali na vimeweza kuwaburudisha, lakini pia kupitia vikundi hivi tumeweza kuelewa changamoto mbalimbali za kina mama na kina baba hawa na kuweza kushirikiana na serikali katika kutatua. Na ningependa kumshukuru sana DC wetu Hadija Nasir Ali kwa kutambua umuhimu wa kuendeleza mwanamke katika kukua kiuchumi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC kwa kushirikiana nasi katika kuendeleza vikundi hivi, na tunaahidi kuzidi kujikita katika kuendelea na juhudi hizi. Pia shirika la African Reflection Foundation lina kampuni dada ambayo inaitwa Tanspro Green. Vikundi vyetu vya kina mama vinaweza Kujikita katika kilimo hai na kuuza mazao yao kupitia kampuni hii ya Tanspor Green ambayo inafanya kazi zake jijini Dar es Salaam na kuwatafutia masoko vikundi hivi vya kina mama hapa Mkuranga. Success stories. Tuna hadithi mbalimbali za wanufaika wetu wa miradi. Kuna kina mama, kuna kina baba, kuna viongozi pia ambao tumeweza kushirikiana nao kwa hali na mali.